Mpenzi mtazamaji wa Chief.G Media, hii ni familia ya Chief Goodlove Foundation. Tulikuja jana hapa mkoani Songwe, hapa Tunduma, kwa ajili ya kuonana na kijana ambaye alitrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya kumpa mtu yai wakati yeye alikuwa akiuza. Sasa niko na yule mtu aliyemrekodi, nataka kupata mawili matatu kutoka kwake, ni kwa nini aliamua kufanya vile na ni kwa nini aliamua kumposti na matokeo yake ni yapi mpaka ikatokea vile. Bwana Hussein, mambo vipi?
Kwema.
Kwema kabisa. Hongera sana ndugu yangu, mimi nakupongeza, lakini pia nataka nikuulize nini kilikuvutia na ni kwa nini uliamua kumuomba yai yule dogo mpaka ukaamua kumposti?
Ndio.
Yaani kwanza, cha kwanza nataka kujua kitu gani kilikuvutia mpaka ukaamua kufanya hivyo.
Pale yani tuseme mimi kwa kifupi hoja nasema kwamba ni Mungu tu mwenyewe. Sababu nisingelifanya lile tukio Chiku asingeweza kumuona au kumsaidia kama hivi. Shida bwana. Ni Mungu tu alinipushi walipita kabla ya kupita udogo, walipita uzamai wengi tu. Shida bwana, walipita lakini sijakuwa na ile shauku ya kumuita kumwambia kitu kama kile. Ila alipotokea udogo nikamwangalia, alisimama muda mrefu pale ile sehemu, akavuka barabara, ndo nikamuita. Kumuita ndo nikaja muomba yai, kweli akanigaia kwa yake mmoja, akanipatia yai. Basi na mimi ndo vile nikamrekodi ile clip. Kwa kukirusha mimi kwenye mitandao sijakuwa na ile kwamba shauku kwamba watu wengi wataiona hivi na hivi, hakuna. Ila Mungu mwenyewe ndio akaisambaza sana ile video, watu ni wengi sana wameiona ile video. Na kati ya pale watu walinisumbua sana kwenye DM, wapiga mara sijui namba ya simu, mara hivi na hivi kwenye DM, watu namba ya simu, watu wengine wakanipigia simu hivi na hivi. Watu ni wengi sana kusema kweli wamenipigia simu, lakini hawajakuwa na msaada ule kama unapotakiwa. Au mtu mwingine toka kupiga simu unapiga naye story, udogo mnapi yeye tena anakata simu, ndio hivyo tu maisha. Lakini simu ni hiyo ni moja tu ndio mimi nilioipokea, na ile simu imekanitia nguvu. Chief ndo alinipigia mimi simu. Shida bwana, akanipigia simu, halo vipi kwema? Ah chief, vipi umenijua? Nikamwambia mimi nimejua tu sauti yako. Tukaongea ongea pale, akaniambia bwana kuna moja mbili tatu udogo, mimi namba yako nimeichukua kwenye media Clouds, nimeona ameposti. Sasa huyo dogo mimi nataka uende nyumbani kwao ukaangalie chakula hivi na hivi kila kitu tu usiniambie. Kweli jana ile ile. Na ndio jana ile ile akatuma watu wake, na ndio chakula jana ile ile kimefika kwa wakati. Na dogo yupo anahitaji magodoro pia kulala, magodoro pia amefika kwa wakati. Yaani sio maneno maneno, yani ni vitendo vinafanyika. Shida bwana. Na sasa hivi dogo shule na kashahidi jamaa atamsomesha shule. Chief kapiga simu sasa hivi hapo ndani hapo. Akaongea na mzee huyu mdogo, akaambia kwamba atafute kiwanja, kinunuliwe kiwanja na ajengewe nyumba. Shida bwana. Mimi hapo kwa sema kweli, mimi katika moyo wangu mimi nafarijika sana na nina uhakika 100%. Kutokana na jana pia jamaa aliponipigia simu, aliponipigia tu simu chief, nikajua kabisa hapa 100% kweli zishatimia za msaada kupatikana. Na kweli mamake nilikuja kwa mamake nikamwambia, hey, unataka nini na nini kwenye mambo ya chakula? Akataja sijui chakula hivi na hivi, akataja vitu vyote na kweli vimefika kwa wakati. Jana ile ile vimefika. Na magodoro nini kama kawaida, Mungu amebless tunapoona. Shida bwana. Na sasa hivi tunasubiri nyumba na dogo hapa ataenda shule nadhani katika wiki hii inayoanza.
Sawa, sasa
Dogo anapelekwa shule.
mimi nataka kukuuliza hapo hapo, je, hichi ndio ulichokusudia baada ya kumposti dogo? Ulitegemea kwamba baada ya kumposti utakipata hichi kitu au wewe uliamua kuposti kwa namna ipi? Yani je, ulikuwa unaposti ili dogo apate msaada au uliposti kwa sababu, yani sababu ambayo ilikusababisha mpaka wewe ukaamua kuposti hii clip ilikuwa ni nini?
Mimi nafsi yangu niliposti kama nikiwa na matumaini kwamba aweza akapata msaada, lakini sijakuwa na matumaini kivile. Ni kidogo sana matumaini yangu nilikuwa nayo. Lakini Mungu kweli amesaidia na dogo apata msaada mkubwa sana. Yeye mwenyewe
Kwa hiyo matarajio yako alikuwa apate msaada na matokeo yamefikia vile ambavyo ulitamani wewe iwe ndivyo ilivyokuwa.
sawa sawa. Japokuwa sijategemea yale matokeo makubwa kama haya sasa hivi kusema kweli. Haya matokeo hapa yamekuja tu. Shida bwana, lakini mimi nitegemea kwamba yani niliposti nikasema okay sawa, kama ikitokea msaada wa kumsaidia, waweza kumsaidia sawa. Kama hajatokea basi
Kwa matarajio yalivyokuwa ya kwako ni tofauti na yalivyokuja, yamekuja zaidi ya vile.
yamekuja zaidi ya yale matarajio yangu kusema kweli. Yaani imekuja nani kama hivyo.
Sasa una nini cha kuambia Watanzania wengine wanaokutazama kwa sasa kwa namna ambavyo watu wanaishi na watoto kama hao?
Mimi hapa ninachowaambia, kwa sababu ile clip mimi kusema kweli nilivyoipost watu wamenitukana sana. Watu wamenitukana sana. Wao ni watu wengi sana. Kila nikifungua hivi kwenye nani Watu wananitukana hadi nikasema okay sawa. Watu wengine kwa kuangalia hivi wanakupa matumaini, bwana brother, endelea kufanya hicho hicho kitu, Mungu atakusaidia, Mungu atakuongezea. Basi mimi kweli nikafanya kile kitendo, lakini na kesho yake tena nika shoot nayo dogo hapa clip nyingine ikaenda nayo pia ikasambaa sana. Na Mungu kweli amesaidia dogo sasa hivi huyu hapa.
Hivi wewe ulikuwa unamfahamu chifu kabla ya leo, kabla ya haya matukio?
Chifu mimi hapa sijawahi kuongea naye, ila alikuwa namuona tu kwenye mitandao. Lakini sijawahi kuongea naye hata siku moja. Mimi alikuwa chifu namuona tu kwenye mitandao, na hata namba yake ya simu pia alikuwa sina, na yeye mwenyewe pia alikuwa na namba yangu ya simu pia ana. Shida bwana. Mimi hapa waga natembea sana, naenda mikoa mingi sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Waga naendaga na nakuta kuna watu wana maisha duni sana, maisha ya chini sana. Mtu ukimgea shilingi 10,000 anapiga hadi magoti au 2,000. Leo hii kuna mtu mwingine waga anadharau ukimgea pesa mtu kama yule kumsaidia kitu kama hicho. Lakini mtu ukimgea ile hela anapiga hadi magoti anapokushukuru. Kuna watu wanaishi maisha ya kwa chini sana. Mtu anakula mlo mmoja ama kwa siku mtu anaweza asile kabisa. Shida bwana. Lakini chifu anawaona watu wengi sana kama hivyo. Na anasaidia watu wengi sana kusema kweli. Na ndio maana mimi chifu aliponipigia tu simu nikawa na mama kubwa sana kusema kweli. Na alipokuja paja na akaniambia usiondoke, na kweli mimi sijaondoka. Nikakaa kuanzia ile mida ya saa ngapi hadi jioni. Shida bwana. Na leo pia kanipigia simu akaniambia nenda kwenye magodoro, na kweli. Yaani anafanya vitendo, afanye maneno kama watu wengine.
Sawa. Mimi binafsi nikushukuru sana kwa ulichokifanya, ni kikubwa. Kwa mtu mwingine angekuwa amefika pale labda angefanya tu kama masijara hapo angeendelea na shughuli zake, lakini wewe ukaamua kufanya vile na kuposti, kwa hiyo watu wamemuona, na sisi pia tunamshukuru sana mkurugenzi chifu, tunakushukuru kwa msaada wako, dogo amepata, asante sana.
Sasa.
Mungu aendelee kukubariki, uendelee hivyo hivyo kutoa misaada kwa watu wengine, na pia tunaita Watanzania wenye shida mbalimbali, msiogope. Hii ni Chief Godlove Foundation ipo kwa ajili ya kusaidia watu. Kwa hiyo msiogope, kama kuna mtu yoyote anahitaji msaada, naomba mumtafute Chief Goodlove, yuko tayari kwa ajili ya kusaidia Watanzania. Leo niko na kijana hapa ambaye ni Gerard. Vipi, una chochote cha kumwambia Chief Goodlove akusikie kwa sasa kwa kile alichokufanyia na anachoendelea kukufanyia, kwa sababu sasa sio muda mrefu unakwenda shuleni na baba na mama wameahidiwa wanajengewa nyumba kwa ajili ya kuishi wewe na familia yako. Una nini cha kumwambia Chief Goodlove pamoja na Watanzania waliokusaidia?
Napenda kutoa asante kwa wale wote walionisaidia.
Unapenda kutoa asante kwa waliokusaidia. Basi na sisi tunakuahidi tutaendelea hivi na tutamuhimiza mkurugenzi wetu afanye kile alichokuahidi, lakini na wewe pia tunataka uende shule ukasome ili baadaye uje kusaidia watu wengine kama ambavyo wewe umesaidiwa. Sawa?
Ndiyo.
Naam, mtazamaji wa Chief G Media, asante sana. Tulikuwa hapa mkoani Songwe Tunduma kwa ajili ya kuendeleza pale tulipoishia jana, na leo tunaendelea, lakini pia tutaendelea kukuletea hizi update pale tutakapokuwa tunaendelea. Kama dogo atakuwa anakwenda shule, usiogope, endelea kukaa nasi hapo hapo. Asante sana.